Kristo ikaleta sheria za kwake, akaleta sheria zake. Sheria gani? Sikia maajabu. Warumi 6:16 inasema hivi, msomi.
Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii,
Biblia inasema tunakuwa mtumwa wa yule tunatii.
kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti,
Kama ni utumishi wa dhambi unaoleta mauti,
au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki.
ama utumishi wa utii unaoleta haki. Kwa hivyo kuna utumishi mara mbili duniani: utumishi wa dhambi unaoleta mauti na utumishi wa utii unaoleta haki. Sikia, mamlaka hii ya mpinga Kristo ikiongozwa na shetani ikaleta duniani utumishi wa dhambi unaoleta mauti, akaleta utumishi wa maisha ya dhambi. Dhambi ni nini? Warumi 7:7. Ole kwa ulimwengu, ole kwa ulimwengu, kwa mambo yaliyopo na mambo yanayokujia ulimwengu. Alama ya mnyama wa namba 666, alama inakuja. Ole kwa ulimwengu kwa sababu ya mambo yanaendelea, na wengi hatuna habari, wengi hatuna ujumbe huu unabii wa Danieli na Ufunuo, lakini tunashukuru kwa ajili ya mikutano hii ambayo inaendelea mahali hapa, maana Mungu ataendelea kutujalia neema yake ili tuwe na nafasi nzuri ya kusikia siri za mwisho wa dunia. Bwana asifiwe. Tuombe. Tunakushukuru Baba kwa vile imekupendeza tena tusimame mbele zako, tusikia ukinena nasi mausia yako. Asante kwa sababu unatuelewa kila mmoja wetu kwa neema yako na upendo wako mwingi na ukombozi ulio ndani ya Yesu Kristo. Tunaomba tukakubariki, tukasamehewe. Tunaomba kupitia kwa haki ya Kristo Baba tuweze kupata neema machoni pako. Yesu tusaidie, tuombee kwa Baba tupate nguvu ya pekee na ufunuo wa pekee, ili ole inayokuja kwa ulimwengu kwa sababu ya mikakati ambayo inaendelea kupangwa, Baba utusaidie tuepuke ila na mashimo na mitego ya shetani. Tujalie ufunuo wa pekee hata jioni ya leo katika kipindi cha unabii kupitia Yesu Kristo tumeomba. Amen.
Amina.
Mathayo 24 fungu la 15. Mathayo 24 fungu la 15. Mathayo 24 aya ya 15.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu.
Yesu alisema na anasema. Wapenzi, Yesu alisema na anasema hivi, wakati tutaona chukizo la uharibifu lile lilionyeshwa nabii Danieli limesimama katika patakatifu. Yesu alisema na anasema, yule anasoma unabii wa Danieli na afahamu, asomaye na afahamu. Jana tukajiuliza, ili chukizo la uharibifu lilionyeshwa Danieli wapi? Danieli 7 fungu la 7 na 8. Jana tukajiuliza, ili chukizo la uharibifu ambalo Yesu anasema wakati tutaona chukizo la uharibifu lililoonyeshwa nabii Danieli, wakati tutaona limesimama patakatifu. Yeye anasoma unabii wa Danieli ajue swali. Tukauliza, chukizo ile uharibifu lilionyeshwa Danieli wapi? Danieli 7 fungu la 7 na 8.
Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, natazama mnyama wa nne mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana. Alikula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10.
Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao, nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa. Na tazama, katika pembe hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
Hebu sikia ndugu yangu, dada yangu, Danieli akaonyeshwa chukizo la uharibifu likitokea katika mnyama wa nne. Angalia, katika mnyama wa nne, Danieli akaonyeshwa mnyama wa nne akitoka kwa maji, mwenye vichwa 7 na pembe 10, na akaangalia sana pembe zake. Neno la Mungu limesema, nikaziangalia sana pembe zake. Yaani Danieli akaangalia sana pembe zake 10, akaona pembe ingine ikizuka kati yao, pembe ingine ikimea ikitokea katikati ya zile 10, na vile iliendelea kukua na kupata nguvu, Biblia inasema ikang'oa pembe 3 zikabaki 7 na yenyewe ikiwa 8. Danieli kuiangalia, Biblia inasema akaona hiyo pembe iko na macho kama macho ya binadamu, ni pembe inaona na ina kinywa kinaongea mambo makubwa, mambo mazito, lakini haina masikio. Danieli akashangaa, hii ni nini sasa? Mstari wa 23 mpaka 25. Danieli 7.
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia, utakaokuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande.
Danieli akaanza kutafsiriwa unabii huo, akaambiwa hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Angalia mpenzi, kwa hivyo huyu mnyama wa nne ni lugha ya kiunabii, anawakilisha ufalme ama utawala ama serikali. Pembe 10 ni nini? 24.
Na habari ya zile pembe 10, katika ufalme huo wataondoka wafalme 10. Na
Danieli akaonyeshwa katika ufalme huu wa nne kutatokea na wafalme 10, pembe 10 zinawakilisha wafalme 10 waliotokea katika ufalme wa nne pamoja na falme zao. Wafalme 10 waliotokea pamoja na falme zao. Oh, angalia, na ndio hii tuliona hata jana katika Danieli 2:41 ya kwamba miguu ya chuma ni ufalme wa nne, lakini ulitokea na vidole 10 ambao tuliona ni mgawanyiko wa ufalme wa nne. Mungu akaonyesha vile ufalme wa nne utafika wakati ugawanyike, zitokee falme ndogo 10, ndio maana ya vidole 10. Falme 10 zikatokea katika ufalme wa nne, na ndizo hizi pembe 10. Wafalme 10 waliotokea pamoja na falme zao. Tuliwaona. Tuliona kwanza ufalme wa nne, tuliona ni ufalme wa Kirumi. Ufalme wa Rumi walioondoa ufalme wa Uyunani ama Ugiriki. Wagiriki walikuwa wameondoa Wamedi na Wajemi, Iraki na Iran. Wamedi na Wajemi walikuwa wameondoa Babeli. Jana tukaona mnyama wa nne ni ufalme wa nne wa mwisho kutawala dunia, ambao ni ufalme wa Kirumi. Na kweli tukathibitisha na tukaona Yesu alizaliwa na Mariamu wakati wa utawala wa Herode aliyekuwa anatawala katika ufalme wa Rumi. Alikufa wakati wa Pontio Pilato aliyekuwa liwali katika ufalme wa Rumi. Rumi ndio ilikuwa inatawala dunia nzima, na tukathibitisha jana katika Yohana 11 fungu la 48 tukaona Rumi ndio ilikuwa inatawala dunia yote wakati huo. Hata Yesu alikuta Roma ikitawala na akaacha Rumi ikitawala tangu mwaka wa 168 kabla ya Kristo mpaka mwaka wa 476 baada ya Kristo. Yaani Yesu alizaliwa wakati wa Rumi na akaacha Rumi ikitawala, na ilipofika mwaka wa 476 unabii wa pembe 10 ukatimia, ama vidole 10. Rumi ikagawanyika katika falme ndogo 10 ambazo ndio serikali 10 za Ulaya. Jana tuliona moja ni Ufaransa, ya pili ni Uingereza, ya tatu ni Ureno, ya nne ni Italia, ya tano ni Ujerumani, ya sita ni Hispania, ya saba ni Uswisi, ya nane ni Herore, ya tisa ni Vandos, ya 10 ni Ostrogothi. Serikali 10 zikatokea Rumi na zikagawanya dunia nzima Katika sehemu hizo 10. Tukaona vile wazungu, ndio wazungu ambao tulikuwa tunaondoa wanaitwa wakoloni. Wakoloni tuliokuwa wanaondoa, Wajerumani, wa British, Waingereza, Wareno, wa Italia. Yaani walichukua dunia yote mpaka leo na wakaweka ramani za dunia. Ufalme wa Rumi kama vile Biblia imesema atakanyaga dunia nzima na kuivunja vipande vipande. Akaweka ramani za dunia, maana ni serikali hizi ziliteka nyara dunia nzima, zikakolonize, zikatawala. Angalia, Warumi walileta kitu kingine inaitwa kutoza ushuru, mambo ya kutoza ushuru. Mpaka hata Yesu wana mitume wake walitozwa ushuru na ufalme wa Rumi. Walileta mambo ya kutoza ushuru kama vile inaendelea hata leo. Hayo yote yalitokea Rumi, lakini maajabu ndiyo hii. Danieli 7:24. Twende 24.
Akanena hivi, Danieli 7:24, na habari za zile pembe 10, katika ufalme huo wataondoka wafalme 10, na mwingine ataondoka baada ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu.
Danieli akaonyeshwa maajabu mpenzi, akaonyeshwa mfalme mwingine akitokea baadaye, serikali ingine ikitokea Rumi, na alionekana akiwa mbali na wale wa kwanza. Biblia inasema alipotokea akawa tofauti na wafalme wengine, na serikali ilitokea na ikawa tofauti na serikali zingine, na Biblia ikasema akawashusha wafalme watatu. Sikia, naye atawashusha wafalme watatu. Serikali ya mpinga Kristo ilipotokea, mamlaka ingine ikatokea Rumi baadaye, na ikawa tofauti na zingine, na ikashusha ikaondoa falme tatu kwa nene. Fungu la 25 sasa sikia maajabu. 25.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Danieli akaonyeshwa mamlaka hii nyingine ikitokea Rumi. Hii ndio chukizo la uharibifu, mamlaka ya mpinga Kristo mwenye ile namba 666. Danieli anaonyeshwa naye atanena maneno kinyume chake aliye juu. Aliye juu ni Mungu, na mamlaka ilianza kwenda kinyume cha Mungu. Jambo la pili, atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Kudhoofisha ni kutesa, ni kuua, ni kumaliza nguvu watakatifu wa Mungu. Oh, ni mamlaka inaenda kinyume cha Mungu, tena inatesa hata watu wake walio duniani. Jambo la tatu, Biblia ikasema ataasimu kubadili majira na sheria. Na usije ukasahau mamlaka hii inatokea katika mnyama wa nne, ufalme wa Rumi. Oh. Hiyo mambo ilifanyikaje na ilifanyika lini? Hebu kwanza soma ile Danieli 8 ndio tupige hatua. Danieli 8 anza fungu la 23. Hii mamlaka ilitokeaje na ilifanyaje? Alafu ndio tuulize hiyo unabii leo. Na hiyo kipindi ilikuwaje na mambo ikafanyikaje? Twende.
Na wakati wa mwisho wa ufalme wao
Hiyo pia tuliona jana wakati wa mwisho wa ufalme wa Uyunani.
wakosao watakapotimia, mfalme mwenye uso mkali afahamuye mafumbo atasimama.
Jana tuliona ufalme wa Rome ulilinganishwa na ufalme wenye uso mkali unayefahamu mafumbo. Jana tukaona Rumi ulisimama na lugha ya mafumbo. Mafumbo inayotumika pale, jana tuliangalia vizuri, ni lugha ambayo dunia ilikuwa ielewi, lugha ya Kilatini. Rumi ilikuja kutawala dunia na lugha ya kimafumbo. Maana yake ni nini? Lugha ya Kilatini, Latin language, lugha ya Kilatini ambayo tunasoma shuleni inaitwa lugha imekufa. Na tunashauriwa usisomee hiyo lugha, hiyo lugha ni mbaya, haisaidii wewe. Tena utachukua kuisomea ambao ungetumia kuokoa roho nyingi. Anasema hii lugha imekufa. Anasema hivi, afahamue mfalme mwenye uso mkali afahamuye mafumbo atasimama. Ufalme wa Rumi ukaingia kwa lugha ya kimafumbo. Dunia ilikuwa inajua Kigiriki ama Kiyunani na Kiebrania, lugha mbili. Lakini Rumi ikaja na lugha ambayo dunia ilikuwa haina habari, lugha ya mafumbo, lugha ya Kilatini. Na iliposimama na hiyo lugha ikafanya nini? Sikia. Usomi, twende.
Na
Usomi.
fungu la 24
Wewe kazi yako ni kusoma tu hapo.
ndio.
Twende.
Na wakati wa mwisho wa ufalme wao wakosao watakapotimia, mfalme mwenye uso mkali afahamuye mafumbo atasimama, na nguvu zake zitakuwa nyingi mno,
Sasa twende. Sikia maajabu. Danieli akaonyeshwa hivi, nguvu za ufalme huu, serikali ipoinuka duniani ikawa na nguvu nyingi mno.
lakini si kwa uwezo wake mwenyewe, naye ataharibu kiasi cha.
Hebu kidogo hapo. Lakini si kwa uwezo wake mwenyewe. Rumi, usikose tukifika huyu mnyama. Angalieni wapenzi, wakati utafika hapa. Danieli alionyeshwa ufalme ukitokea na nguvu nyingi, lakini si kwa uwezo wake mwenyewe. Maana yake ni nini? Rumi ilitokea na nguvu ya ajabu iliyostua dunia hata leo. Unajua kwa nini? Maana nguvu na uwezo wa Rumi ni za huyu joka. Ufunuo 13 ukisoma fungu la pili itakwambia maajabu. Nguvu na uwezo wa Rumi. Ufunuo 13, hebu soma 1 na 2, unarudi hapo tu. 13 1 na 2. Nguvu zake ni za huyu. Biblia imesema lakini si kwa nguvu zake mwenyewe, maana nguvu na uwezo wa Rumi, mamlaka ya mpinga Kristo, nguvu zake ni za joka, ni za shetani. Hebu soma.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Twende.
Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui,
Angalia, angalia, angalia. Rumi ilipotokea ikachukua tabia ya chui ya Wagiriki, wa Yunani. Serikali Rumi ilichukua tabia za serikali zilizotangulia kabla yake, ikachukua tabia ya Wayunani, chui wa Yunani. Alafu
na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu,
akachukua tabia za Waamedi na Wajemi, dubu, Waamedi na Wajemi. Alafu
na kichwa chake na kinywa chake kama kinywa cha simba.
na kinywa chake kama kinywa cha simba. Rumi ikachukua tabia za Wababeli. Sikia sasa. Alafu
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
angalia, huyu joka akapatia huyu mnyama nguvu na kiti na uwezo. Joka ni nani? Ufunuo 12:9, Shetani. Hii ni mamlaka iliyo na nguvu nyingi duniani, lakini si za kwake mwenyewe. Biblia imesema ni za joka, ni za shetani. Hebu soma 12:9.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani,
Simamia hapo. Ndio maana rudi Danieli 8 mahali tuko. Danieli anaonyesha mnyama wa hivi akitokea ana nguvu nyingi, lakini si kwa uwezo wake mwenyewe. Uwezo ni wa nane. Yohana anatutafsiria huo unabii, anaonyesha huu mnyama, serikali ya mpinga Kristo inakalia kiti cha joka cha shetani, inatumia uwezo wa joka wa shetani na inatumia nguvu za joka za shetani. Ni mamlaka ya Rumi inayotumia nguvu za joka, inaakilisha shetani duniani. Rudi Danieli 8 mahali uliachia, fungu la fikiri 24 25, twende msomi.
naye ataharibu kiasi cha kustaajabisha watu
Alionekana baada ya kupokea hizi nguvu kutoka kwa joka, kwa shetani, ataharibu kiasi cha kushangaza dunia, atashangaza watu, alafu
na kufanikiwa
na atafanikiwa
na kutenda apendavyo,
na akatenda apendavyo.
naye atawaangamiza hao walio hodari na watu watakatifu.
Biblia inasema mamlaka ya mpinga Kristo ikaangamiza watu waliokuwa hodari na watu watakatifu. Msomi,
Na kwa mashauri yake atafanikisha hila mkononi mwake,
Biblia inasema hivi, kwa mashauri yake atafanyikisha ila, anatenda kwa ila, kwa ujanja. Mpaka leo ameshika watu wengi na dunia, watu wengi kwa ila na ujanja wake. Ana ila na ujanja anaotumia, na anafanikisha na anapata watu wengi hata leo. Twende.
naye atajitukuza nafsi yake moyoni mwake, naye atawaangamiza wengi katika hali yao ya salama.
Mamlaka ilionekana itafanikisha ile ila na itaangamiza wengi katika hali yao ya salama. Na watu ngoja kidogo, unajua ndio watu hawana habari hii mambo.
Naye atasimama
Unaona watu vile amani inaendelea kudidimia duniani na vita hapa na pale, na baada ya vita na machafuko na vitu zingine, kila unasikia ni mfumo mpya wa uongozi, ni mpango mpya unaletwa. Angalia, Unasikia Iraki wanapigana. Baada ya kupigana unasikia serikali mpya imewekwa. Wamekubali mfumo mpya, wamekubali kugeuza katiba, wamekubali kuleta mambo fulani. Hiyo ndio mpango wake, ila na ujanja. Yaani vurugu inatokea kama vile ilitokea, unasikia vyama vingi vimeingia. Mambo inakuja tu hivi. Ataondoa wengi katika hali yao ya salama, na Biblia ikasema atatenda kwa ila, kwa ujanja. Lengo lake tu ni atimize malengo yake. Alama ya 66, na tutaona tukifika pale. Twende.
Naye atasimama kushindana naye aliye mkuu wa wakuu,
Sikia maajabu, alionekana atasimama ashindane na mokoo wa wakoo. Mokoo wa wakoo ni Mungu. Atasimama ashindane na Mungu, alafu
lakini atavunjika bila kazi ya mikono.
atavunjika bila kazi ya mikono. Mungu akijalia usikose, tutaona vile anakuja kushindana Mungu katika vita ya mwisho ya Armageddon, vita ya namba 666, vita kati ya Kristo na Shetani, vita kati ya ukweli na uongo, vita kati ya nuru na giza. Alama ya mnyama inakuja kulazimisha dunia nzima, na watakatifu wa Mungu wapitia mateso ya mwisho, lakini Mungu ataokoa. Biblia inasema anaenda kushindana na mkuu wa wakuu, lakini atavunjwa bila kazi ya mikono. Sikia alitokeaje sasa? Danieli 8:9. Sikia unabii. Shikanisha hiyo ujumbe na waleo sasa. Unganisha hiyo. Tumeyasikia saa hii na hii. Pembe hii ndogo, mamlaka hii ya mpinga Kristo ilitokeaje mpaka ikaanza kutukana Mungu na ikatesa watu wa Mungu na kuazimu kubadili majira ya sheria? Ilitokeaje? Danieli 8 kuanzia 9 mpaka 12 inasema hivi.
Na katika moja ya pembe hizo
Danieli alionyeshwa katikati ya hizi pembe 10
ilitokea pembe ndogo
ikatokea pembe ndogo, ndio hii mamlaka ya mpinga Kristo.
iliyokuwa sana upande wa kusini
Na Biblia inasema hivi, mamlaka ilipotokea ilikuwa sana upande wa kusini na upande wa magharibi
na upande wa magharibi na upande wa nchi ya uzuri,
na upande wa nchi ya uzuri. Sikia, mamlaka ilipotokea pembe ndogo hii, Biblia inasema ilikuwa sana pande zote, hata upande wa nchi ya uzuri. Twende,
nayo ikakuwa kiasi cha kulifikiria jeshi la mbinguni,
naomba ushike pale. Biblia inasema hivi mpenzi, pembe ndogo hiyo ikakuwa kiasi cha kulifikiria jeshi la mbinguni, inajitukuza mpaka kwa ifanane na Mungu. Twende
ikaangusha chini baadhi ya jeshi lile,
hapo. Sikia, mamlaka ya mpinga Kristo ikaangusha chini baadhi ya jeshi lile.
na ya nyota ikazikanyaga.
Twende, twende.
Naam, ikajitukuza hata juu yake aliye mkuu wa jeshi hilo,
Ambaye ni Mungu. Mkuu wa jeshi la mbinguni ni Mungu. Inajitukuza juu ya Mungu,
ikamwondolea sadaka ya kuteketezwa ya daima,
ikamwondolea sadaka yake ya kuteketezwa ya daima.
na mahali pa patakatifu pake pakaangushwa chini.
Hiyo tuliona jana wakati tuliona Roma ndio iliharibu hekalu lililokuwa Yerusalemu mwaka wa 70, na ikaua Wayahudi wengi waliokataa unabii wa kukimbia milimani, wakauawa wengi na Rumi mwaka wa 70. Sikia,
Na jeshi likatolewa kwake pamoja na sadaka ya kuteketezwa ya daima kwa sababu ya makosa, nayo ikaiangusha kweli hata chini.
ndio. Hebu nipe Biblia moja hapa. Ati, hebu nipe Biblia moja. Nayo, hebu angalia hapa. Nayo.
Ikaiangusha kweli.
Si usome.
Okay. Na jeshi likatolewa kwake pamoja na sadaka ya kuteketezwa ya daima kwa sababu ya makosa, nayo ikaiangusha kweli hata chini.
Ngoja, angalia. Pembe ndogo ile ikaangusha kweli hata chini. Alafu baada ya kuangusha kweli chini,
Ikatenda ilivyopenda na kufanikiwa.
baada ya mamlaka hii kuangusha kweli chini, Biblia inasema ikatenda ilivyopenda na kufanikiwa. Kumbe ili pembe ndogo ilete mageuzi iliyoleta kutokana Mungu, kutesa watu wa Mungu, kuazimu kubadili majira ya sheria za Mungu, ilichotangulia kufanya ni kuangusha kweli chini. Baada ya kuona imefaulu kuangusha kweli chini, Biblia inasema ikatenda ilivyopenda na kufanikiwa. Swali, kweli ni nini? Yohana 17 fungu la 17. Kumbe ili afaulu kugeuza sheria za Mungu, afaulu kugeuza majira, afaulu kuheshimiwa kama Mungu dunia hii, kitu alichofanya Aliangusha kweli chini. Baada ya kuangusha kweli chini, akatenda alivyopenda na kufanikiwa. Swali, kweli ni nini? Yohana 17:17.
Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Biblia inasema neno la Mungu ndiyo kweli. Oh, kwa lugha ingine wapenzi, mamlaka ya mpiga Kristo ya Rumi ikaondoa kweli, neno la Mungu. Rumi ikapiga marufuku usomaji wa Biblia. Oh, nimeanza kuelewa sasa. Hata wewe na mimi nimeanza kuelewa. Rumi ikaondoa kweli, ikaangusha chini, Biblia ikawa haina nafasi kwa maisha ya wanadamu. Rumi ikaondoa Biblia na watu wakanyimwa uhuru wa kusoma Biblia na kutafsiri vile wapendavyo. Kusoma Biblia ikaachwa tu chini ya viongozi wa kanisa la kwake aliloanzisha. Mungu akijalia usikose kesho. Mama yuko hapo mbele. Angalia, Rumi ikaanzisha kanisa la kiserikali ya Kirumi, na ilipoanzisha ikawa hakuna mtu dunia hii ana ruhusa ya kushika Biblia na kuisoma na kuitafsiri isipokuwa makasisi wa kanisa la kwake aliloanzisha. Dunia ikawa kwa giza. Unabii wa Amosi 8:11 ukatimia. Twende msomo. Amosi 8:11. Akaangusha kweli hata chini. Alipoangusha kweli hata chini, Biblia imesema akatenda alivyopenda na kufanikiwa. Ili Rumi ilete mageuzi yaliyomo duniani hata leo, kile ilichofanya ni kuangusha kweli, ni kuondoa Biblia. Alipoondoa Biblia, watu wakawa kwa giza, watu wakawa kitu cha kuwaonyesha, cha kuwaongoza. Watu hawana neno la Mungu ambao ndio taa. Giza kubwa ikawa duniani, dunia nzima, kipindi kirefu, miaka 1260 inaitwa kipindi cha zama za giza. Soma
Amosi 8:11.
Na 12.
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu,
Mungu alikuwa ametabiri ya kwamba kuna siku zitakuja.
ambazo nitaleta njaa katika nchi,
Alikuwa ametabiri ataleta njaa duniani,
si njaa ya kukosa chakula,
na haitakuwa njaa ya kukosa chakula, na haitakuwa kiu ya kukosa maji,
wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
itakuwa ni njaa na kiu ya kukosa neno la Mungu. Alafu
Nao watatangatanga toka bahari hata bahari,
hebu angalia vile kulifanyika kipindi hicho Rumi ilipoondoa Biblia, watu ili njaa ikawa kuu duniani, watu wakitafuta neno la Mungu wanatangatanga kutoka pahali mpaka nyingine.
na toka upande wa kaskazi hata upande wa mashariki.
Wanatoka kaskazini wanaenda mashariki.
Watapiga mbio wakienda huko na huko kulitafuta neno la Bwana wasilione.
Basi kipindi hicho Rumi ilipoondoa uhuru wa kusoma Biblia, ulikuwa ukipatikana na Biblia unanyang'anywa, Biblia inachomwa moto na wewe unateswa ama unauawa. Hii Wakristo zaidi ya milioni 50 tunasoma kwa historia waliuawa na Rumi wakati wa zama za giza. Rumi ilipoondoa Biblia, sikia, alipoondoa Biblia ambayo ni taa, nini kilibaki? Hata wewe acha nikuulize, ukiondoa taa nini inabaki? Ni giza. Zaburi 119 fungu la 105. Dunia nzima ikawa kwa giza kuu. Ndio tunasoma dunia nzima kipindi kinaitwa zama za giza. Giza sio ya kukosa jua ama taa, hapana, kukosa neno la Mungu, giza ya kiroho ililetwa na pembe ndogo hii. Ndio Danieli alionyeshwa wakati ataangusha kweli chini, atatenda alivyopenda na afanikiwe, maana watu hawana mwangaza, hawana nuru, hawana mwongozo. Rumi kaleta mapokeo. Wakati huo ndio uongo wote ambao unaona dunia leo ulikita mizizi, kipindi cha zama za giza. Soma msomo.
Neno lako ni taa ya miguu yangu
Biblia inasema neno hili la Mungu ndio taa ya miguu yetu
na mwanga wa njia yangu.
na ndio mwanga wa njia zetu. Kwa hivyo Rumi ilipoondoa neno, ilipoondoa taa, ni kumaanisha dunia ikawa kwa giza na hakuna mwangaza, maana neno ni taa. Ndio kipindi dunia nzima tunasoma kwa Kiingereza Dark Ages, Kiswahili zama za giza. Ndicho hicho. Na kipindi hicho Rumi sasa ilipata nguvu na ikaleta mageuzi mengi duniani. Angalia, alipoondoa Biblia alifanyaje?
Wale waliosimama Wayahudi, kanisa la Mungu la kweli. Usikose tukifika mwanamke huyu. Kanisa la Mungu la kweli, Wayahudi waliojua Mungu wa kweli, kanisa la Mungu waliojua Mungu wa kweli, Wayahudi, taifa la Mungu teule, waliokuwa wamekabidhiwa mausia ya Mungu na sheria za Mungu na Biblia, angalia, wakapata mateso makubwa. Waebrania 11 fungu la 35 mpaka 40, wakauawa. Ndio ulisikia pembe ndogo ikadhoofisha watakatifu wa Mungu. Maana yake nini? Kuwatesa. Na tena wengine ikadhoofisha, wengine wakiuawa, wengine wamedhoofisha. Wacha nikwambie, hata saa hii si kwamba huo unabii uliisha, hapana. Hata saa hii watu wamedhoofu. Ndio unaona watu hata makanisani hawasomi Biblia, si hata kusoma Biblia, hata kuomba imekuwa shida, hata si hata kuomba. Watu tumekuwa watumwa, watu mapokeo imekuja tu, Wakristo wamedhoofu kiroho. Unaona makanisa imekuwa baridi. Unajua kwa nini? Watu hawajui kwa nini makanisa imekuwa baridi. Kila kimefanya baridi ni mapokeo ya Rumi. Hata leo yamejaa makanisani. Mapokeo yamejaa kila mahali. Ndio hii utakuja kushangaa mvinyo wa mwanamke kahaba, yule mama, mvinyo wake umelevya dunia nzima. Umelevya dunia, watu wamedhoofu. Maana wameshika ukweli nusu na uongo nusu. Ndio hii makanisa iko hata leo. Na mafundisho ya uongo yamekita mizizi kila mahali. Na watu tunaona ni maendeleo, na hiyo mambo yote ni ya Rumi. Alionekana atadhoofisha watakatifu, anaua wengine, wengine amedhoofisha kiroho. Hata leo, hata wewe si ajabu umedhoofu, hata mimi labda si ajabu tumedhoofishwa na mapokeo yake. Angalia inasema namna gani mtumishi?
Waebrania 11.
Anza 35.
Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa,
Sikia, wakati wa Rumi ilipopiga marufuku usomaji wa Biblia na kushika Biblia na kusoma, ikaachwa chini ya viongozi wa kanisa la Kirumi. Bishop wa Kirumi, kasisi wa Rome akainuliwa juu ya makasisi wengine wote duniani. Watu ni kuuawa na kuteswa, wale watakataa kusalimu amri katika hiyo imani potofu imeanzishwa. Wanawake wakapokea wafu wao waliouawa. Yaani kama mume wako alikufa akiwa ameamini imani ya kweli, alikuwa unafufuliwa yeye. Kama wewe ni mwanamke unambeba, unabeba maiti ya bwana wako, mizoga. Wanawake walikuwa wanafufuliwa maiti na Rumi. Unabeba mizoga, unafufuliwa maiti ya mtu aliyekufa. Familia ambazo zilikufa ndani ya Yesu, watu walikuwa wamesimamia ukweli. Rumi ilikuwa inakufufuliwa, unaambiwa ubebe, twende.
lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa.
Rumi kaua wengi zaidi ya milioni 50. Twende.
Wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora.
Wakasema sisi eli tufe kuliko kujisalimu amri. Ili kwa sababu gani? Maana walijua akifa ndani ya Yesu watafufuliwa ufufuo ulio bora Yesu akija. Twende.
Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo,
Wengi walidhihakiwa na kupigwa,
naam kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani.
kwa kufungwa na kuwekwa gerezani. Kama ukisoma kitabu hii una vitu na jamani, niliwaambia mapema, chukua hii kitabu na uchukulie hata ndugu yako, dada yako, kaka yako, rafiki yako kitabu hii. Hii mambo yote nahubiri kwa hapa. Na hata ile nahubiri ni kidogo sana kulingana na ile mambo iko hapa. Wengine wakafungwa gerezani, hiyo mambo iko hapa. Akina John Nash, watengenezaji akina Martin Luther, John Wycliffe, John Nash, akina Jerome walichomwa moto na Rumi. Kipindi hicho utasoma hiyo mambo hapa, vile mambo ilifanyika. Wengine wakawekwa gerezani, twende,
Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno,
wakapigwa kwa mawe, walikuwa unakatwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga.
walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi.
Rumi ikawanyang'anya mali zao. Tutasomea fungu litakalofuata kitabu nitakachotaja Mungu akijalia. Sikia, wakanyang'anywa mali zao, ikalazimu wakimbie, nguo walizokuwa nazo zikaisha, wakawa wamebaki na ngozi za kondoo na za mbuzi. Maana waliona sasa hii nguo zinaisha, sasa ni heri wavae ngozi, wakavaa ngozi. Hiyo ni mateso ya zama za giza na Rumi, ili alete mapokeo. Hebu tuendelee mtumishi.
Walikuwa wahitaji,
Walikuwa hitaji hata chakula hakuna, maana wamenyang'anywa hata mashamba, wamenyang'anywa hata manyumba. Walikuwa ni watu wahitaji, waliteswa, walitendwa mabaya,
wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao.
walikuwa ni watakatifu jameni, na watu wamekosea, hawakuwa wevi. Alafu
Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika
walikuwa angalia, ili waabudu Mungu na washike sheria za Mungu, wakawa wanazunguka zunguka nyikani,
na katika milima na mapango,
milimani, milimani, Na mapangoni. Wakristo wa kweli wakati wa kipindi cha utawala wa pembe ndogo wakaenda milimani, nyikani, mapangoni na wapi kwingine,
Na katika mashimo ya nchi.
ndani ya mashimo wanajificha huko ili waabudu Mungu na wasome Biblia. Kushika Biblia ilikuwa shida. Onekana na Biblia ni kuteswa. Ili usome, Wakristo wa kweli walikimbia nyikani, milimani, mapangoni na katika mashimo ya nchi. Huko ndiko walikuwa nasomea mambo hiyo. Utapata hii kitabu kindani zaidi. Twende.
Na watu hao wote wakisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao,
Oh, nini ilifanya watu wauawe? Biblia yenyewe imesema na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao. Oh, kumbe kilichofanya wauawe ni imani. Naomba ushike hiyo sentence. Si wezi, hapana, si wanyang'anyi, si magaidi. Walishuhudiwa kwa sababu ya imani, walikufa ndani ya imani, wakichomwa moto, wakiimba. Watu wa ajabu sana hao, lakini hawakupokea hadi maliza, wako mchangani hapa. Twende.
hawakuipokea ahadi,
Yesu hakuja kipindi hicho. Kwa nini? Naomba usikie sentence.
kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi.
Mungu aliruhusu walale mavumbini, maana aliona we na mimi tutakuweko kipindi cha mwisho wa Kristo wa siku za mwisho, ili wale wasikamilishwe pasipo sisi. Maana yake ni nini? Ili Yesu hakuja kipindi hicho, maana aliona hii. Naomba ufungue masikio hapa. Aliona kuna mtihani wa mwisho umebaki kwa wanadamu wote duniani, wa mwisho 666. Biblia yenyewe imesema Mungu aliruhusu wakafa, wako mavumbini, hawakukamilishwa. Yesu aliruhusu watu wake wauawe zaidi ya milioni 50 na Rumi wakati wa zama za giza, wakisimamia imani ya kweli, ubatizo wa kweli, Pasaka ya kweli na sabato ya Mwenyezi Mungu, wakasimama na ibada ya kweli. Mungu akaruhusu wauawe na Rome. Kwa nini? Ili wasikamilishwe pasipo sisi, maana Mungu alitangulia kutuwekea kitu bora. Oh, maana alijua mimi na wewe kuna mtihani wetu umebaki wa mwisho wa dunia. Namba 666, alama ya mnyama inayokuja kulazimishwa mnyama mweusi Marekani katika unabii. Usikose ujumbe huu. Wale walisimama zamu yao wakati wa zama za giza mwaka wa 538 mpaka mwaka wa 1798. Hiyo ni kipindi cha zama za giza. Wao walikufa na Mungu akaruhusu walale mavumbini. Lakini kuna mtihani umesalia wa mwisho wa dunia namba 666 inayokuja kulazimishwa na Marekani na dunia yote unge mkono. Hakuna kununua wala kuuza bila kupokea hiyo alama. Ndio tutaona hizi katiba zinabadilishwa duniani, ndani yake ni kuweka hiyo alama, na nitakuthibitishia na nchi jirani yetu hapa ya Kenya wamebadilisha katiba ya kwao. Utaona ndani ya katiba ya Kenya kuna alama ya mnyama namba 666, na watu hawana habari, hawana muhtasari. Na hiyo ndio unaona mabadiliko imekuja ya kidini, kisiasa na kiuchumi, ikiongozwa na Rumi na Marekani. Na watu wajue hii mabadiliko yote unaona duniani, hata hii unaona hata hapa kwetu, hii mabadiliko umeona ambaye ameleta ni huyo, alionekana ataazimu kubadili majira ya sheria. Sikia sasa Waebrania 10. Alafu tulikuwa tumesema hebu ngoja twende mtumishi. Wakati Rumi iliona, kwa sababu ya muda wacha twende mbele kidogo. Kwa sababu Rumi iliona vile imegeuza sheria na yaani vile imeondoa Biblia na watu wengi wamesalimu amri. Angalia, kuna serikali tatu zilimpinga. Serikali ya kwanza itokea mwaka wa 493 baada ya Kristo, inaitwa Heruli. Serikali ya Heruli ikapinga uongozi wa Vatican. Pembe ndogo hii Vatican. Vatican ikaingoa. Mwaka wa 534 baada ya Kristo, serikali ingine inaitwa Vandals. Serikali ya Vandals ikapinga uongozi wa Rumi na mauaji iliyokuwa imefanya dunia nzima kilio na kumwaga damu. Vatican ikaingoa. Mwaka wa 538 baada ya Kristo, serikali ya mwisho kupinga pembe ndogo Vatican ilikuwa ni serikali ya Ostrogothi, ikaipinga. Vatican ikaingoa. Serikali saba zikakubaliana uongozi wa Vatican. France, Ufaransa, Uingereza, Ureno, Italia, Ujerumani, Uhispania na Uswisi. Serikali saba. Vatican ikaziacha mpaka leo. Ndio Danieli alionyeshwa pembe iking'oa pembe tatu. Serikali tatu zilizompinga alipojifanya Mungu akazing'oa. Na alipoona sasa duniani serikali hizo zingine za Europa zimemuunga mkono, Akafaulu sasa kutimiza unabii gani? Rudi Danieli 7:25. Mambo yale maini alitajwa akatimiza. Maana hakuna serikali nyingine inampinga. Na yeye tu. Danieli 7:25. Danieli alikuwa ameonyeshwa hivi msomi. Twende.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Akaanza kwenda kinyume cha Mungu na kujifanya Mungu.
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
Akawadhoofisha. Iliyo tumeona vile aliteswa Kristo wakati wa zama za giza.
naye ataazimu kubadili majira na sheria,
Sasa sikia hiyo mambo mawili tunamalizia hayo. Naye ataazimu kubadili majira na sheria. Oh. Rumi ilipoona hakuna serikali nyingine inaipinga duniani, pembe ndogo hiyo, mamlaka ya mpinga Kristo ikatimiza unabii uliotabiriwa. Akaanza kwenda kinyume cha Mungu, akajifanya Mungu wa dunia hii, na akachukua jina la Mungu. Wathesalonike wa pili 2 fungu la 3 na 4. Ikawa lazima dunia iwe inamwabudu kama Mungu, kama vile anavyoabudiwa hata leo. Haijalishi wewe ni rais gani wa nchi gani, hata rais wa Marekani, wote wanamuinamia hivi. Wote nashukuru Mungu kwa sababu serikali imetupatia kibali ya kuendelea na mikutano ya usiku. Usikose sinema za usiku na mahubiri ya usiku. Hiyo utaona live. Wewe usikose tu, hizi siku zimebaki 4. Angalia, akawa anainamiwa hivi hata leo, hata Marekani anainamiwa hivi. Unabii Danieli alionyeshwa ukatimia. Atawa anajifanya Mungu wa dunia hii. Wathesalonike, hebu soma Wathesalonike wa pili 2 fungu la 3 na 4. Sikia.
kwamba msifadhaishwe upesi.
Mtu awaye yote fungu la 3, twende.
Mtu awaye yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu,
Kwa nini? Siku ya Bwana haiji, lazima kuje ukengeufu. Ukengeufu ni kupotoshwa, watu wakoseshwe, kama vile hata leo Wakristo wamekoseshwa na ibada za uongo na mabatizo ya uongo na mambo ya uongo, usimamizi wa uongo.
akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
Alafu lazima huyu mtu akuasi afunuliwe, ndiye huyo mpinga Kristo, mfalme huyo, mtu aliye na serikali ya tawala, ndiye hii pembe ndogo. Lazima afunuliwe huyu mtu, sio shetani, ni mtu anatawala serikali, anaitwa mtu wa kuasi. Huyo mtu ni nani? Twende.
mwana wa uharibifu,
Ni mwana wa uharibifu, ni mtu ambaye mwisho wake ni kuharibiwa, ni kuchomwa moto. Huyu ni nani?
yule mpingamizi,
Sikia, anapingana na Mungu,
ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa,
anajifanya Mungu. Oh, wafalme wa dunia na dunia, angalia marais wote wanamfanya hivi, wanamwinamia wote, wanamsujudia hivi. Anajifanya Mungu na kuabudiwa. Watu wanainamia mtu kama Mungu, anainamiwa. Alafu
hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu,
na Biblia msikia hiyo, anaabudiwa akiwa wapi? Akiwa ameketi kwa hekalu, kwa kanisa. Alafu
akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
na Biblia inasema vile anavyoabudiwa akiwa kwa kanisa, anajifanya yeye ndiye Mungu. Amejifanya ndiye Mungu wa dunia. Jana tuliona mambo mawili matatu vile anajifanya Mungu. Moja, mwanadamu kusimamia kanisa bila mke ni kinyume cha Biblia. Oh. Akaanzisha mpango ambao unaendelea hata leo wa binadamu kuwa anasimamia kanisa bila mke. Wakati tuliona Timotheo wa kwanza 3 fungu la kwanza na la pili ilisema kiongozi wa kanisa lazima awe mwanaume na awe na mke moja. Sikia, narudia tena, hebu sikia.
Ni neno la kuaminiwa.
Oh, umefika hapo, soma. Mtu akiwa kazi ya twende.
Nimeshafika. Ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
Kwa hivyo askofu ni
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja,
simamia hapo, mume wa mke mmoja. Fungu la 4 na 5, ongeza na 4 na 5.
mwenye kuisimamia nyumba yake vema,
Awe ni mwanaume, mzee wa kanisa, mchungaji, pastor, wengine waitwa reverend, bishop, overseer, father, pope, majina yao ya viongozi. Shemasi, awe mwanaume na awe na mke mmoja. Twende.
ajuaye kutiisha watoto katika ustahivu,
Hebu anza fungu la 4 vizuri.
mwenye kuisimamia nyumba yake vema,
Awe na nyumba na anasimamia nyumba yake vizuri. Huyu hana nyumba, huyu anaishi kwa hekalu na akifa anazikwa kwa hekalu, maana ana nyumba. Tena ana mke. Twende.
Ajuaye kutiisha watoto katika ustahivu,
Yeye hana watoto, na Biblia inasema kiongozi wa kanisa awe na mwanaume, awe na mke moja na nyumba na watoto, na amewaweka kwa ustahifu, kwa adabu. Yeye hana watoto. Twende.
yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe, atalitunzaje kanisa la Mungu?
Na Biblia ikasema kama mtu hana nyumba, hana mke na ameshindwa kusimamia nyumba yake, asije akapewa kazi ya kusimamia kanisa. Hawezi. Mimi nikishindwa na mke wangu moja na watoto wangu ninao watatu kwa sasa, vijana wawili na msichana moja, nikishindwa na ile watoto yangu watatu na mke wangu moja, siwezi kusimamia kanisa lililo na wake wengi na watoto wengi. Na hata hiyo, na hata familia kwa kanisa zikikosana, siwezi enda kuwapatanisha. Kwa nini? Sijui mambo ya mume na mke. Lazima niwe na mke, ndio maana nina mke moja na ndio nina watoto, na ndio maana mimi ni kiongozi wa kanisa, kwa maana nina mke na watoto, ili hata familia ikikosana kwa kanisa, ninachukua mke wangu. Kama ni mume na mke wamekosana, hata katika ile mambo yao ya ndoa, sikia, mimi nitachukua mke wangu nimwambie twende tusaidie hii familia, na nitakuja hapo nitawaketisha wewe na mke wako, niwaulize mnaulizana nini, na mimi nikae na mke wangu hapo niwaulize mnaulizana nini, nani ameshindwa kupatia mwingine ugali yake? Tamuuliza hapo, wewe mzee, ugali ndio imekosa. Wewe mama, ni nini imekosa? Mbona hii na hii mambo tunasikia, na hakuna kitu tutafichana hapo, maana niko na mke na wewe uko na wakwako. Tunawapatanisha hapo na mnarudiana. Mwanamke anasema kila kitu bila kuogopa, anaambia pastor, unajua nini? Iko hivi na hivi, huyu mzee wangu ako hivi na hivi. Mama mzee naye kama mwanamke ndiye shida, ananiambia unajua huyu ni malinda tu naona amevaa. Hapa kwangu hakuna kitu. Umekanyaga break. Mimi ninamwambia oh, umekanyaga break. Umekanyagia nani break? Namsomea. Tukiwa na mke wangu tunawapatanisha. Hata kama ni watoto, hata vijana. Biblia inasema kiongozi wa kanisa asiwe mwanaume awe na mke mmoja na watoto, lakini mamlaka hii ya mpinga Kristo inayosimamia binadamu afanya Mungu hana mke hana watoto. Ndio unasikia anajifanya Mungu, maana Mungu hana mke na yeye haoi. Lakini dhambi kubwa ni hizo taratibu alizoweka za mtu kusimamia kanisa bila mke, na ukioa unafukuzwa kazi, kinyume cha Biblia. Jambo jingine, anajifanya Mungu kwa njia gani? Danieli alionyeshwa ataazimu kubadili sheria. Warumi 6:16. Twende. Wacha tuguze hiyo. Mengine mengi tuliguza jana. Wacha tuguze ili hatukuguza. Warumi 6:16. Alionekana atajifanya Mungu kwa vile Mungu ako na sheria zake, nayo mamlaka hii ya mpinga Kristo ikaleta sheria za kwake, akaleta sheria zake. Sheria gani? Sikia maajabu. Warumi 6:16 inasema hivi, msomi.
Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii,
Biblia inasema tunakuwa mtumwa wa yule tunatii.
kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti,
Kama ni utumishi wa dhambi unaoleta mauti,
au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki.
ama utumishi wa utii unaoleta haki. Kwa hivyo kuna utumishi mara mbili duniani: utumishi wa dhambi unaoleta mauti na utumishi wa utii unaoleta haki. Sikia, mamlaka hii ya mpinga Kristo ikiongozwa na shetani ikaleta duniani utumishi wa dhambi unaoleta mauti, akaleta utumishi wa maisha ya dhambi. Dhambi ni nini? Warumi 7:7. Mamlaka hii ya mpinga Kristo ikaleta utumishi wa dhambi duniani, na walio wengi dunia leo, hata Wakristo wengi na wale wanatumikia utumishi wa dhambi. Dhambi ni nini? Warumi 7:7. Msomi, twende.
Tusemeje basi? Torati ni dhambi?
Biblia inasema tuseme nini? Sheria ni dhambi?
Hasha!
Hapana.
Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria,
Oh, singalijua dhambi ni nini kama hakuna sheria. Kwa nini?
kwa kuwa singalijua kutamani kama torati singalisema usitamani.
Kwa hivyo sheria inatuonyesha dhambi. Dhambi ni kuvunja sheria. Oh. Biblia inasema kuna utumishi mara mbili, utumishi wa dhambi unaoleta mauti na utumishi wa utii unaoleta haki. Mamlaka ya mpinga Kristo ya Kirumi ikaleta utumishi wa dhambi, utumishi wa kuvunja sheria. Oh, ndio maana Danieli alionyeshwa Mamlaka ile akigeuza, akiazimu kugeuza sheria. Rumi iliazimu kugeuza sheria gani? Sikia. Maana tuliona amekalia kiti na nguvu na uwezo ni wachoka huyu ambao ni shetani. Maana anatumia nguvu za shetani. Shetani hapendi sheria za Mungu. Rumi ikaguza sheria za Mungu kama vile Danieli alionyeshwa akitukana Mungu, akitesa watu wa Mungu na kuazimu kubadili majira ya sheria. Aliguza sheria gani? Akaguza sheria ya Mungu ya ibada. Sikia maajabu. Kwanza aliguza sheria ya pili. Aliguza sheria mbili katika amri 10. Sheria ya pili kwanza akaiondoa, na sheria ya nne akaiazimu kugeuza. Kutoka 20 fungu la 4. Sikia. Rumi, yani unadhibitika sahi ndugu yangu, dada yangu, subiri. Sikia. Rumi iliondoa sheria ya pili kabisa, hata leo ikaondoa. Ikaondoa. Rumi iliondoa sheria ya pili mpaka saa hii ninaongea, hata saa hii tunaongea saa hii na wewe saa hii. Hiyo sheria ya pili katika amri 10 kwa wote wanaoenda kanisa la kwake na wote walio upande wake, hiyo sheria ya pili hakuna. Kwani nasemaje mhubiri? Kutoka 20 fungu la 4.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia.
Hata simamia hapo. Sheria ya pili inasema hivi wapenzi, tusije tukafanya sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kiko mbinguni wala duniani wala majini chini ya dunia. Na sheria inaendelea kusema hivi, tusivisujudie wala kuvitumikia. Swali, wacha tuulizane swali. Swali, nini iko mbinguni? Maana sheria inasema usifanye sanamu mfano wa kitu iko mbinguni wala duniani wala majini. Swali kwa mkutano, nini iko mbinguni? Mungu yuko mbinguni, malaika wako mbinguni, nani mwingine? Yesu yuko mbinguni, mkono wa kuume wa Baba. Kwa hivyo sheria hiyo inatukataza tusije tukachonga sanamu hata mfano wa Yesu. Swali lingine, nini ingine iko mbinguni? Angalia hivi unaona nini? Jua, mwezi, nyota. Oh. Sheria hiyo inatukataza tusije tukachonga sanamu hata mfano wa jua na mwezi na nyota. Sheria ikaendelea kusema tusifanye sanamu mfano wa kitu chochote kiko duniani. Nini kiko duniani? Wanadamu, wanyama na miti. Na ikasema tusifanye sanamu mfano ya kitu kiko majini chini ya dunia. Nende iko majini, samaki, kiboko, nyangumi na kadhalika. Kumbukumbu 4:16. Mamlaka hii ya mpinga Kristo ilipotokea Rumi, kipindi cha zama za giza, Rumi ikaondoa sheria ya pili hata saa hii. Mpaka saa hii ninaongea hapa. Sikiana ndugu zangu, dada zangu. Hata saa hii ninaongea na wewe. Wote walio upande wa Rumi, hiyo sheria hakuna. Ndio maana akaondoa hiyo sheria kabisa ili ajaze ndani ya kanisa lake sanamu za Mariamu, sanamu za Yusufu na sanamu za Yesu. Akaondoa sheria ya pili inayokataza masanamu ili ajaze kanisa la kwake na ibada yake na watu walio upande wake masanamu. Kama vile hata sasa tunaongea na wewe, wote walio upande wake wamebeba na kujaza sanamu za Maria, Yusufu na sanamu za Yesu. Kwa kanisa, mtu akiingia kisanamu kikubwa kiko pale mbele, anainamia. Wengine wanabeba kwa mkufu, kwa shingo, wengine kwa nyumba. Sanamu ya pia, amri ya pili akaondoa. Na Biblia inasema hivi, 4:16 Kumbukumbu.
Msije mkajiharibu nafsi zenu, mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanaume au mwanamke,
Usifanye sanamu mfano wa sura yoyote, iwe ni ya mwanaume au mwanamke. Mariamu alikuwa mwanamke, usichonge sanamu mfano wa Maria. Yusufu na Yesu walikuwa wanaume, usichonge sanamu mfano wa Yusufu ama Yesu.
mfano
Hata mfano wa jua, mwezi na nyota. Hata ndugu zetu ambao si wa Kristo, ndugu zetu hawa mnawajua si wa Kristo, wakijenga nyumba yao ya ibada, hiyo wanaenda kuabudu, lazima waweke sanamu ya jua na mwezi na nyota. Wamejaza. Usije ukashangaa wanaelekea wapi. Wakati wa namba 6 6, Mungu akijalia usikose mkutano, utashangaa. Hata ndugu zetu hao Ambao sio Wakristo wako upande wake, miguu na mikono na kichwa ni wa kwake. Alama inakuja, utakuja kuona, utashangaa. Hata nilikuwa naangalia gazeti yetu hapa, nikaona vile ambavyo tuna haja kusoma hiyo sahi. Tutasoma tukifika 6:6. Sikia? Yaani wako kwake, ndio maana hata hao wanasema wanaamini Taurati na Zaburi na Injili na kitabu hicho cha kwao sasa. Lakini hata kama wanasema wanaamini Taurati, Torati ndio hiyo tunasoma imekataa kuabudu sanamu, lakini kwao wanachonga masanamu ya jua na mwezi na nyota. Maana ni wako upande ule ule tu. Alama inakuja inawaunganisha pamoja. Sikia? Na ndio maana Rumi ikaondoa hiyo sheria ili sifike 10. Sikia? Kanisa la mpinga Kristo hiyo sheria ya pili ya sanamu haiko mpaka leo. Na ili zifike 10, Rumi ikagawanya amri ya 10 Kutoka 20 fungu la 17. Rumi ikagawanya amri ya 10. Swali, amri ya 10 inasemaje? Kutoka 20:17 msomi.
Usitamani nyumba ya jirani yako,
Sikia, amri ya 10 ya Mungu inasema hivi wapenzi, wewe na mimi tusije tukatamani nyumba ya jirani yetu,
usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako.
wala mke wake, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala kibla wake. Hiyo ndio amri ya 10. Lakini Rumi ikaigawa hiyo amri mara mbili, maana aliondoa amri ya pili ili ajaze masanamu, ikawa imechukua moja sehemu ya 9 na ingine ya 10. Akasema hivi, amri ya 9 ya Rumi inasema hivi, usitamani nyumba ya jirani yako. Alafu amri ya 10 ya Rumi inasema hivi, usitamani mke wa jirani yako. Hebu tusalimiane, tuko pamoja. Bwana asifiwe.
Amena.
Ati amri ya 10 akaifanyaje?
Akaigawa mara mbili
Mara ngapi? Kwa nini?
ili ziwe amri 10,
Sio amri 10. Kwa nini ziko 9?
kwa sababu aliondoa ile ya pili
Ili afanye nini? Ili ajaze kwake.
ili ajaze masanamu kanisani.
Basi. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Ndio maana amri ya 10 Rumi mpaka saa hii, wewe mimi nimekwambia nimekaa huko miaka mingi. Na hata wewe na wengine mliniambia mlitoka huko. Hata wewe najua uko huko. Ama jirani yako, rafiki yako uko huko kwa Rumi. Thibitisha unabii huo na jioni ya leo enda umuulize hivi. Mrumi yeyote, muulize nionyeshe catechism ama uniambie amri 10. Rumi, Mrumi yeyote dunia hii atakwambia hivi. Amri ya kwanza usiwe na Mungu mwingine. Amri ya pili, Mrumi yeyote hata kwa vitabu vyao catechism inasema usitaje jina la Mungu bure. Hiyo ndio amri yao ya pili. Lakini kwa Biblia amri ya pili inasema usifanye sanamu. Ili Roma ijaze sanamu na masanamu ya Yusufu, ya Yesu na akina Maria, ikaondoa hiyo amri ya pili, na ili zifike 10, Roma ikagawanya amri ya 10 mara mbili. Ya 9 inasema usitamani nyumba ya jirani yako, ndio akaweka hiyo. Ya 10 inayosema usitamani nyumba ya jirani yako na mke wake na vitu vyote. Rumi ikaigawa mara mbili, ikawa sehemu moja imechukua nafasi ya 9 na ingine ya 10. Ya 9 wakasema usitamani nyumba ya jirani yako, na ya 10 wakasema usitamani mke wa jirani yako. Na kwa Biblia hiyo ni amri moja, unapewa Biblia ukatimia. Jambo la mwisho, Danieli alionyeshwa kuna kitu kingine atafanya. Danieli 7:25. Soma hiyo mtumishi. Hiyo ndio ilinitoa huko ndugu yangu. Dada yangu, hiyo ndio ilinitoa huko. Nikaona mimi nafuata sheria za binadamu, niabudu masanamu ya mwanadamu, ya Yesu, ya Yusufu na Maria, niabudu masanamu ya jua, mwezi na nyota, kama wengine wanaabudu hata leo. Sikia, Mungu alikuwa ametabirisha kupitia kwa unabii wa Danieli 7:25.
Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Pembe ndogo hii mamlaka ya mpinga Kristo
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
akatesa watu wa Mungu. Tumeona wakati wa zama za giza.
naye ataazimu kubadili majira na sheria.
Simamia hapo. Ikaonekana azimu kugeuza majira na sheria. Sikia, ni sheria gani Rumi iliazimu kugeuza? Maana unabii wa Biblia unasema ataazimu kugeuza sheria. Swali, sio kuondoa. Ya pili aliondoa, lakini unabii unasema ataazimu kugeuza. Ni gani hii Rumi iliazimu kugeuza? Amri ya 4 Kutoka 20 fungu la 8. Soma hiyo. Amri iliyoazimiwa kugeuzwa na Rumi na ikatimiza unabii wa Biblia Amri ya 4. Kwani amri ya 4 inasemaje? Kutoka 20 fungu la 8.
Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku hiyo
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Oh. Amri ya 4 inasema hivi wapenzi, tuikumbuke siku ya Sabato tuitakase. Tuwe tunafanya kazi siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wetu, na hiyo siku tusifanye kazi yoyote, hata wageni, hata nani, hata punda wetu, hata baiskeli, hata gari, hata bonda bonda, hata tusifungue biashara. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba, na kwa sababu hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Mambo ya Walawi 23 fungu la 3. Hiyo siku ya saba ya Sabato Mungu akaongeza kitu kingine, akasema hiyo ndio siku ya ibada, hiyo ndio siku ya watu kwenda kanisani kuabudu. Siku ya saba, siku ya Sabato. Sikia Kutoka Walawi 23:3.
23:3.
Ibada,
Mutafanya kazi siku sita,
Biblia inasema tutakuwa tunafanya kazi siku sita,
lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa,
lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa.
kusanyiko takatifu.
Oh, kusanyiko takatifu. Kwa hivyo kusanyiko takatifu kwa minajili ya kuabudu Mungu ni kusanyiko la siku ya saba na inaitwa Sabato. Maliza.
Msifanye kazi ya namna yoyote, ni Sabato kwa Bwana katika makao yenu yote.
Na Biblia inasema hiyo ni Sabato kwa Bwana. Hebu sikia hicho Kiswahili, sio Sabato kwa Waisraeli. Wengine wanasema Sabato ni ya Waisraeli, wamenoa. Wengine wanasema Sabato ni ya Wayahudi, wamenoa. Amri ya Mungu inasema hivi, msifanye kazi ya namna yoyote, ni Sabato kwa Bwana katika makao yenu yote. Hata tukiwa hapa kwetu Tanzania, hata uende Marekani, ni Sabato kwa Bwana katika makao yenu yote. Swali sasa, hii inaitwa siku ya saba ya Sabato ni siku gani? Yeah? Luka 23 fungu la 44. Anza hapo, siku Yesu alikufa. Hapo tueleza Sabato hii inaitwa siku ya saba, Sabato kusanyiko takatifu ni gani? Ni Ijumaa, ni Jumamosi ama ni Jumapili? Maana hizo ndizo siku tatu watu wengi wanaabudu. Sabato ya Mungu siku ya saba kwa mujibu ya amri ya 4, kusanyiko takatifu, ibada hii ya kweli ya Mungu, siku aliyopumzika ya saba akaita Sabato. Ni siku gani? Ni Ijumaa, ni Jumamosi ama ni Jumapili? Luka 23:44, kifo cha Yesu. Yesu anakufa. Hebu soma pale kidogo mtumishi, twende.
Hapo ilikuwa yapata saa 6, kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Ndio
Jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati. Yesu akalia kwa sauti kuu akisema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokwisha kusema hayo, alikata roho.
Yesu akakata roho akafa. Swali, Yesu alikufa siku gani? Wacha niwaulize kwanza nyie. Yesu alikufa siku gani?
Yesu alikufa siku ya Ijumaa,
Ijumaa. Hata Wakristo wote wanaamini duniani ndio tunasherehekea Good Friday, Ijumaa njema. Fungu la 54 soma. Nani ana Biblia inaitwa Habari Njema ama Kiswahili cha kisasa? Inua mkono. Uko naye? Yes. Fungua uje hapo. Soma hiyo.
na siku ile ilikuwa siku ya maandalio.
Watu watatu kujeni hapa kwa haraka kidogo. Kujeni haraka kwa haraka, watu watatu tu. Wanaume mbio mbio. Yes. Yes. Haya, wewe uko huko mbali unaweza baki. Wacha wapi. Na siku Angalieni hapa penzi. Ndio. Ndio. Weka katikati. Maana wewe ndio umeweka, weka katikati yao. Maana wewe ndio umeweka hii ndani, shati ndani. Hao wengine unajua Sabato ni takatifu sana. Hatuwezi kubali kama huyu na kama huyu. Lakini kile umebaki ni kiatu tu, au ndio huyu amekushinda kiatu. Wacha tueleze Yesu alikufa lini. Wakristo wote tunajua tunaamini ni Ijumaa na tutathibitisha Biblia. Wacha tusome Luka 23:54. Yesu alikufa siku gani? Soma.
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio,
Biblia inasema siku ile Yesu alikata roho ilikuwa siku ya maandalio
na Sabato ikaanza kuingia.
na Sabato ikaanza kuingia. Tusome Biblia ya Kiswahili inaitwa Habari Njema ama Kiswahili cha kisasa. Twende usome. Twende.
Luka 23 fungu la 54 inasema hivi: siku hiyo ilikuwa Ijumaa,
Ndio. Siku hiyo ilikuwa Ijumaa
na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yanaanza.
na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yanaanza. Angalieni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kama vile Wakristo wote tunaamini duniani, ndivyo Biblia inasema Yesu alikufa Ijumaa. Kesho yake ilikuwa ni siku ya Sabato. Ukitoka Ijumaa unaenda Sabato. Twende msomi wa Kiswahili, mpatie yule mwingine. Mpatie yule mwingine. Endelea 55. Na wewe kia
Na wale wanawake waliokuja toka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa.
Yesu alikufa Ijumaa na akazikwa hiyo hiyo Ijumaa.
Wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu.
Wakarudi mama ya Yesu akina Salome na Mariamu wakaenda wakatayarisha manukato na maramu wa kuwekea mwili wa Yesu.
Na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa.
Wakiwa wanaendelea na matayarisho, Sabato ikaingia na wakapumzika Sabato kama ilivyoamuliwa. Oh, kumbe kifo cha Yesu Ijumaa akikubadilisha amri ya Mungu ya Sabato. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu akiwa kaburini siku ya Sabato, siku ya Jumamosi, siku ya Sabato, mama yake na wanafunzi wake walipumzika Sabato kama vile sheria ilikuwa inasema. Akafufuka lini? Endelea 24 fungu la kwanza bali imeachia.
Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka,
Angalia huyu anawakilisha siku ya kwanza ya juma. Siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka,
walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi, wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu.
wakaenda siku ya kwanza ya juma kaburini, wakakuta Yesu amefufuka. Tusomee Biblia habari njema. Hiyo Luka 24:1. Hiyo siku ya kwanza ya juma Biblia inaita ni siku gani? Soma.
Jumapili alfajiri na mapema,
Jumapili alfajiri na mapema.
wale wanawake walikwenda kaburini wakiyachukua yale manukato walioyatayarisha.
Twende.
Wakalikuta lile jiwe limeviringishwa mbali na kaburi.
Alafu
Walipoingia ndani hawakuona mwili wa Bwana Yesu.
Yesu akafufuka Jumapili alfajiri na mapema. Kiswahili ikisema siku ya kwanza ya juma. Kumbe Jumapili ni siku ya kwanza. Angalia hata kwa kamusi ndugu yangu ama dictionary. Sunday is the first day of the week. Jumapili ni siku ya kwanza. Ijumaa siku ya sita. Sabato ni siku iko katikati ya Ijumaa na Jumapili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe mamlaka ile ndiyo iliazimu kugeuza Sabato. Rumi ikaazimu kugeuza Sabato siku ya saba, ikaleta siku ya kwanza ya juma duniani. Kwa nini? Angalia, maana hiyo ndio siku Ezekieli 8:16 Warumi walikuwa naomba Mungu wao mkubwa aliyekuwa anaitwa Mungu Jua. Sunday, siku ya jua. Hiyo ndio siku Warumi walikuwa naomba Mungu jua. Ezekieli 8:16. Roma ilipo wakati wa zama za giza, wakati wa utawala pembe ndogo, ikalazimisha hiyo ibada ya Mungu jua duniani. Watu wakalazimishwa kuabudu Jumapili, siku ya kwanza ya juma. Wakristo wa kweli waaminifu walioshika amri 10 na Sabato wakapitia mateso makubwa wakati wa zama za giza. Ndio tuliona ilazimu watoroke makwao waende mafichoni kwa sababu ya mateso hayo, ili wawe na uhuru wa kuabudu Mungu na kushika Sabato yake. Roma ikaleta mageuzi makubwa wakati wa zama za giza. Ibada ya Jumapili ililetwa na Rumi.
Unabii wa Danieli ukatimia uliokuwa umetabiri, ataazimu kugeuza sheria. Aliazimu kugeuza sheria ibada ya Sabato, akaleta Jumapili. Oh. Hebu njoni karibu wale mko mbali. Njoni karibu. Anapotusomea Ezekieli 8:16 hapo. Njoni karibu hata nyinyi mko mbali. Leo Mungu ametujalia tumepata kibali. Tunashukuru kwa serikali yetu. Tutaonyesha sinema, vipindi vya usiku vipo. Usikose. Ezekieli 8:16.
Wa nyumba ya Bwana.
Hebu endeleeni kusongea karibu ndugu zangu, dada zangu, tunapoendelea kusoma hayo tukimaliza maliza. Ya akanileta mpaka huwa ndani wa Bwana.
Na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana,
Biblia inasema mlangoni pa hekalu la Bwana,
kati ya ukumbi wa madhabahu,
kati ya ukumbi na madhabahu,
walikuwako watu kama 25
Ezekieli akaonyeshwa watu kama 25
wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
wamelipatia kisogo hekalu la Mungu,
na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki,
na nyuso zao zilikuwa zinaelekea upande wa mashariki,
nao wanaliabudu jua
nao wanaliabudu jua.
kwa kuelekea upande wa mashariki.
Ezekieli akaonyeshwa penzi, mamlaka hiyo mpiga Kristo, mamlaka ya Kirumi. Watu wakiabudu jua, ibada ya Mungu jua ikaletwa duniani, ndio inaitwa Sunday kwa Kiingereza, siku ya jua, Jumapili. Kiingereza inaitwa Sunday, siku ya jua. Mamlaka hiyo mpiga Kristo ikaleta ibada ya Mungu jua duniani, aliyekuwa Mungu mkuu wa Rumi. Hebu sikia kitu kingine kikushangaza mnapokuja mkisikia mambo hayo. Mnapoasubiri, mnapokuja, na Mungu abariki wote mnaokuja, abariki nyumba zenu, biashara zenu, kazi zenu, nyumba zenu na hata familia zenu, na walinde. Najua wengine labda mnaumwa, mnaugua, mna wapenzi wenu wasikii vizuri, wengine manyumbani, mahospitalini. Mungu ahurumie mnaposogea karibu naye, Mungu ajalie neema. Marko 16:9. Siku ya kwanza ya juma Yesu alifufuka, ambayo ni siku ya Jumapili. Ukweli ndio huu. Yesu alipofufuka alfajiri siku ya Jumapili, alikuta watu wanaenda kulima. Oh. Sikiani kitu kuwashangaza ndugu zangu, dada zangu. Kumbe Jumapili sio siku ya kwenda kanisani, hapana. Yesu alikuta watu wanaenda shambani, ni siku ya kwenda kulima na kufanya kazi, maana ni siku ya kwanza ya juma. Soma Marko 16:9. Twende.
Marko 16:9. Naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Mariamu Magdalene, ambaye kwamba alimtoa pepo 7.
Ndio. Soma sasa fungu la 12 baadaye.
Baada ya hayo akawatokea watu wawili, miongoni mwao ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba.
Oh, aya. Na hapo sikia ndugu zangu, nao walikuwa wanashika njia kwenda shamba. Kumbe Jumapili ni siku ya kwenda shambani, sio kanisani. Aliyeleta mambo ya kwenda kanisani Jumapili, pembe ndogo hii, akaazimu kugeuza sheria ibada ya Sabato na akaleta Jumapili. Ndio tutakuja kugundua, usikose tukiendea mikutano, yeye ndiye mwenye namba 666. Kwa nini? Akatoa sita ama akaongeza sita kwa masaa. Badala ya watu waende kanisani siku ya saba, akaondoa sita, watu waende siku ya kwanza. Aligeuza, hata tuliambiwa aligeuza majira. Rumi iligeuza majira. Kwa nini? Unajua ni giza imeingia haraka. Muda wetu imekuwa kidogo. Kuna mambo mengi vile aligeuza majira, naguza tu hiyo. Badala ya saa moja, majira ni masaa. Badala ya saa moja, moja ni moja. Kama sasa hivi kuuliza nimeshika vijiti vingapi, utaniambia nimeshika kijiti kimoja. Moja, Rumi katuambia hivi, badala ya saa moja tuite moja moja, Rumi katuambia moja ni saba, mbili ni nane, saa tatu zinaandika tisa, nne badala ya nne hivi inaandika 10, tano inaandika 11, sita saa sita akatuletea inaitwa 12, akaongeza sita ama akatoa sita kwa masaa. Saa saba badala ya iwe saba hivi akatuambia ni moja. Ndio unabii ukatimia, ataazimu kubadili majira. Alibadilisha majira tena kwa njia gani? Akaleta mambo ya saa sita usiku. Hatuna muda kwa sababu ya muda. Mungu akujalie usikose kesho ya siku zingine. Alileta mambo ya saa sita usiku. Mungu alisema siku inaisha jua likitua.
Rumi ikaleta mambo ya saa 6 usiku. Tutaona hayo kwa Biblia kesho na siku zilizo mbele. Mpenzi msikilizaji, unabii ulitabiriwa na unabii umetimia. Watu wachache sana wanaelewa tunaishi wakati wa mpinga Kristo na mageuzi yake mengi ambaye amepotosha dunia hata leo. Eli wewe na mimi ambao tuna nafasi ya kusikia ujumbe huu, eli wewe na mimi, siku hizi zimesalia hapa 3 4 hivi. Mungu akujalie nafasi tujihudhurishe na atujalie neema zake ili tuje tusikie mipango ile inaendelea sasa. Kesho kwa neema ya Mungu tutaingia kitabu cha Ufunuo. Hapa ndio Yohana sasa alifunuliwa siri zote zile Danieli alionyeshwa kindani zaidi kupitia kwa picha hizi. Mungu akijalia siku hizi zimebaki, tutakuja hizi hapa tuangalie na mpango namba 66 ambayo imeandaliwa duniani. Nani atapona? Ni yule anaweka imani yake kwa Yesu na kwa neno lake. Fungu la mwisho Ufunuo 12:11. Yule atapona ni yule ameweka imani kwa Yesu na kwa neno lake. Walimshinda kipindi cha zama za giza, walisimama kwa imani ya kweli. Na ndio nikakwambia kitabu hiki usikose. Kina hiyo unabii kindani zaidi ya vile naelezea, kwa sababu hapa ya muda ni kidogo. Tunaenda haraka haraka. Angalia kitabu ni ya pekee sana. 5,000 Kiswahili cha Kitanzania cha kwetu hapa, nzuri sana kitabu hiki, unabii wa Biblia. Mpaka hii mambo yote na 66 mpango ambayo inaendelea yote iko hapa. Hii Biblia itakusaidia sana. Pia mikanda iko hapo 2500 kwa moja, kitabu iko hapa 5,000, ingine iko hapa 1,000. Jichukulie jumbe hizi, weka hazina mbinguni, mahali nondo na kutu hawaweze kuharibu wala mwivi hawezi kuvunja, maana mahali hazina yako itakuwa ndio moyo wako huko. Amua leo kuweka hazina, uelewe siri za Mungu za wokovu, maana dunia inaelekea kuja. Fungu la mwisho 12:11 Ufunuo.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo.
Wale wa mitume wa Mungu na manabii wa Mungu na watengenezaji akina Martin Luther walishinda wakati wa zama za giza. Kwa nini? Hebu anza.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo
Kwa damu ya mwanakondoo
na kwa neno la ushuhuda wao,
na neno la ushuhuda wao,
ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
na hawakupenda maisha yao watakufa. Angalia kile kiliwasimamisha kikawashindania wakati wa zama za giza, ndicho kitatusimamia. Nini hicho? Damu ya mwanakondoo na neno la Mungu. Walisimama kwa kutegemea damu ya Yesu, haki ya Kristo, tabia ya Yesu. Jambo la pili, neno la Mungu. Hii ndiyo kigezo, msingi wa imani wa Wakristo, Biblia. Amua ndugu yangu, usimame na Biblia, Biblia peke yake, na utakuwa mwanafunzi wa Yesu kweli kweli. Amina. Ni wangapi wanaambia Mungu atusaidie jamani, pamoja nasi atupe nguvu na hata sisi tushinde wakati wetu kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wake. Mungu abariki. Tuombe. Tunakushukuru Baba kwa sababu ya ujumbe wa jioni ya leo. Wakati wa zama za giza, Wakristo wengi zaidi ya milioni 50 waliuawa na Rumi wakati wa zama za giza. Alipo pembe ndogo, wakati wa utawala mamlaka ya pembe ndogo iliyoazimu kugeuza sheria, akanena kinyume chako Mungu, mwanadamu kuitwa mtakatifu, kupigwa magoti, kupelekewa dhambi na kusimamia kanisa bila mke, na akaleta mageuzi makubwa duniani, hata ya kidini na kisiasa. Mengine hatujaona, nafikiri tutaona ukitujalia juma siku zilizo mbele yetu, na yale tumeona pia utusaidie tuyatilie maanani, maana neno lako bado limesimama, linaendelea kutufunulia sheria zako na umilele wa sheria zako, amri zako kome, ikiwemo amri ya ibada, amri ya Sabato, ambayo ni amri iliyoazimiwa kugeuzwa na Rumi wakati wa zama za giza. Asante kwa ufunuo ambao umetufunulia jioni ya leo. Kama tumeshikamana naye kwa njia yoyote ile, utusaidie Baba tukashinde shetani na mbinu za shetani kwa kutegemea damu ya mwanakondoo na kutegemea neno lako. Tuendelee kusema imeandikwa, kama vile Yesu ulishinda shetani ukisema imeandikwa, na sisi tusaidie tusimame na sheria zako na neno lako, na tuwe washindi kipindi hiki, na hata utusimamishe katika kipindi kinachokuja, motiane mokoba unaoletwa duniani wa alama ya mnyama ya mwenye namba 666. Tulete hata kesho na siku zilizo mbele, tuendelee kuelewa na siri hizi na ufunuo huu. Tunashukuru kwa sababu ya serikali yetu na viongozi wetu wa utawala wametukubalia kuwa na mikutano wakati wa usiku. Tunapojiandaa kwa ajili ya vipindi vya usiku, tulete ili tuendelee kusikia siri hizi zaidi, mapenzi yako yakitimizwa kupitia Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen.